Naomba tuheshimiane. Kama ninavyokuheshimu, naomba uniheshimu vile vile mimi kama mdogo wako. Sijui unanielewa?
Kwa hiyo sasa hivi wewe umeota mapembe unabishana na mimi kaka yako, si ndio eh? Eh?
Sibishani na wewe, nakwambia. Unaniharibia mambo yangu huko. Unajua unaniharibia mambo kibao huko.
Ah, sasa subiri. Wewe mimi nataka nikuonyeshe maana mama sana anakulea kama yai. Sasa subiri nikuonyeshe, sitaki dharau. Njoo hapa. Eh? Eh? Unaona?
Yaani kaka sasa hivi sijui umekuwaje wewe. Mimi kila siku nakwambia, mimi kila siku mama nimeshakwambia ni bora tu hapa uondoke hapa nyumbani. Sisi tumekuchoka tu.
Hakuna pia mama yako mwambie.
Namwambia na uondoke, tunaondoke.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Ah, Lavu. Ni wewe? Za siku.
Nzuri jamani, za miaka.
Karibu ndani.
Asante. Niambie.
Hebu subiri niweke mkeka kwanza. Nitandike mkeka shoga yangu maana
Upo.
udugu wangu karibu.
Asante.
Maana umependeza.
Asante.
Nipe siri ya mafanikio yako.
Wala hamna mafanikio yote, mbona ni kawaida tu.
Kweli?
Ndio.
Maana ni siku nyingi hatujaonana.
Ni siku nyingi kweli. Nimeona ngoja niweze kufika niweze kukuona. Asante. Kwanza pole, pole na msiba wa baba.
Shoga yangu nishapoa. Maana nimetokea, yani nina changamoto kubwa sana.
Changamoto gani tena?
Love, napitia changamoto kubwa sana katika maisha yangu. Mamangu alianguka chooni.
Zawadi, yaani unapata tatizo hata kunijulisha hakuna.
Love, nitakupa taarifa vipi? Sina simu. Kama unavyoniona simu nimeshauza. Ai, nakupaje hiyo taarifa?
Shoga yangu, hata kuwazima simu kwa jirani kunijulisha hakuna.
Kumbuka mama amestop. Huo muda napata hapo ya kutoka kwenda kuazima simu kwa mtu ili nikupigie wewe shogangu.
Pole kweli, hayo ni matatizo. Sawa, naweza kumuona mama?
Hamna shida, ipo ndani. Twende tukamuone.
Naomba nimuone.
Wewe kaka vipi? Tangu kule unajua nakuona unanifuatilia vipi?
Nilikuwa nahitaji hiyo chupa.
Wewe unataka chupa unataka nini? Unajua tangu kule nakuona unanifuatilia. Una lengo gani? Au unataka nini sasa?
Mimi sina dhamira nyingine zaidi ya tu hiyo chupa tu basi.
Kwa hiyo chupa umeshindwa kunisimamisha tangu kule ukaniambia dada samani naomba hiyo chupa. Umenifuatilia wewe mpaka kuna karibia kufika kwangu ndio unaniambia nataka chupa.
Hapana, sababu niliona ina juisi ni.
Wewe jishikilie wewe.
Jishikilia. Sasa hivi vibaka wengi mnajificha kupitia machupa. Unataka kuniibia?
Hamna dada, mimi nishakwambia chupa tu nahitaji mimi.
Lengo lako nini? Sitaki kunifuatilia. Ungeniambia tangu kule, chupa sikupi. Ungeniambia tangu kule, dada samani, naomba hiyo chupa. Kama mwenyewe nataka nikapimie mafuta huko.
Sawa, haina shida, lakini mimi lengo langu lilikuwa chupa.
Unaweza ukaenda, chupa sikupi. Naenda kuwekea mafuta nyumbani kwangu.
Sawa.
Umaskini wangu unanitesa. Umaskini wangu unanitesa. Umaskini wangu unanitesa. Umaskini wangu unanitesa. Nikimlaumu Mungu kwa matatizo yangu.
Shoga yangu.
Niambie.
Hivi Zawadi unavyomuona ataweza kuja kwenye msingi soda kweli?
Sidhani kama atakuja kwa shida aliyokuwa nayo. Sidhani.
Mimi ndo ananichanganya, ananivuruga, alafu mimi yule ndo upepo wangu. Mimi kwangu yule ndo kila kitu. Yaani anapokuwepo Zawadi na mimi, mimi naenda hivi. Yaani ndo nyota, yaani mimi natembelea nyota yake Zawadi. Yaani ananichanganya unajua yule anapokuwa yupo.
Jiamini. Sijui umeelewa eh? Sasa hivi tupo jeshi la mtwili mbili. Sijui unaelewa? Jiamini sasa hivi Zawadi mwenyewe huwezi kumkuta hapa tena kuja. Amwangalie mama. Amsafishe mama, ampikie. Sidhani.
Wewe naye unajikubali wewe?
Kwanza unanionaje?
Hatari.
Mimi ndo tausi mwenye zangu tatu mjini. Sijui unaelewa? Hey!
Msingi soda.
Msingi sana.
Una hatari wewe mbwa.
Sio kitoto.
Haya, ngoja mimi nikajiandae ndugu wangu.
Ah, mimi nakaa hapa kajiandaa vizuri.
We twende.
Sasa mbona kupigana?
Twende bibi wewe.
Latifa njoo. Mambo.
Wewe leo amekuwa ndugu yangu eh. Kazi tunachukua hela za watu leo tumepatikana leo akina sisi. Eh?
Mbona siwaelewi?
Funguka baba, ngoja mimi nikupisha, ngoja nikae pembeni.
Usiende mbali sasa.
Ngoja mimi nikae tu kwa hapa. Niachie.
Latifa, natumai mzima. Huku naelekea hapa.
Hapo kati.
Naweza nikakusindikiza labda.
Usindikiza ili iweje?
Wiwi.
Kwa nini?
Basi nitakusindikiza basi.
Unasindikiza kuna mkataba gani?
Si tunaenda wote Latifa. Abiria, chunga mzigo wako.
Kaka, mpira umekufa, fufue huo.
Uko wapi mzigo wenyewe?
Eh? Wewe hapo bwana.
Mzigo uko wapi? Kwa hiyo mimi mzigo.
Tuache na hao.
Wewe beki gani mzembe? Mkabe.
Sasa kwa Latifa vipi sasa?
Kwa nini vipi?
Huyu hapa anasikiliza naniliu, anasikiliza mpira wake, ananipigia mimi makelele hapa. Tuendelee na mambo yetu, achana naye. Kwa hiyo vipi kuhusu swala langu Latifa?
Swala lako bado nalifikiria.
Latifa, nitasubiria hadi lini mwenzako? Mimi naumia kila nikikuona. Usinifanyie hivyo bwana. Eh?
Hem, nipe siku 3.
Siku tatu. Yaani mimi mwenzako naumia mwenzako kila
Mwachie
Mambo mazuri hayahitaji
nikikuona.
mkabe hapo hapo anaenda kushambulia huyu.
haraka. Kwa tu mpole, wewe kuwa na subira tu.
Mbona kashalegea huyu? Kashalegea.
Nipe basi, nipe jibu langu leo nakuomba. Mimi siwezi kuvumilia mwenzako, nipe tu jibu langu leo.
Nilikupa siku ngapi?
Ulinipa wiki.
Ah, sasa ndio shinda kuvumilia siku 3.
Basi sawa. Siku tatu.
Jamaa yani mnaisu.
Lakini jambo moja la mwisho. Ni kubusu kidogo tu.
Jambo gani? Hiko ndio chukua na kitabu.
Nini wala.
Haya bye.
Umaskini wangu unanitesa. Umaskini wangu
Ndugu wangu. Hey! Nilikumisi wewe, una hatari wewe ndugu yangu. Yaani sio kwa kumisi huko.
Shoga yangu babla, haunishindi hata mimi, maana nilikuwa nimekumisi. Hey.
Hey, hatari.
Acha.
Hivi unavyoniona hapa, kiatu kilikuwa kinalia. Nimekituliza mimi kwa kukuona wewe ndugu wangu. Kwa hiyo shoga yangu nakwambia, karibu sana. Nakupenda hatari. Laza pwani.
Ndio maana nikasema aka Loveness kaja nyumbani kwetu, nikasema twende kule kwa vichaa vyangu kule.
Cha.
Nashangaa naona na nyie mko mnataka kutoka, si mko mnaenda wapi?
Wewe acha tu ndugu wangu.
Kwa unauliza tunatoka wapi? Hujui shughuli zetu au unajisaulisha? Vipi baba mama anaendeleaje?
Ndio hali yake vile vile kama mlivyoiacha. Maana nikasema aka Loveness kaja nyumbani, nikasema twende kwa mashoga zetu. Ndio kama hivyo mnavyomuona. Nikasema aka mimi mwenyewe sio mkaaji. Si unajua tena hali ya mama huko nimevyoiacha. Kwa hiyo mimi naondoka zangu.
Ai, chuma iko kimewaka. Mami. Sasa hivi udugu wangu shamba linanitafuta bibi wewe.
Ah, naenda mpelekee bwana.
Tondokeni. Tondokeni, kiatu kinalia udugu.
Babu wewe, mwenyewe ngoja.
Siku nyingine udugu wangu. Lakini nimekumisi hatari. Kwa kukumisi tu udugu.
Ah, wewe unishindi shoga yangu.
Mimi balaa.
Kwa hiyo unanyosha.
Mimi naenda udugu. Wewe ndio unaenda huko?
Mimi nadhani mimi leo mambo mimi sina madini leo.
Haya, kwa elini jamani.
Msalimie mshefa.
Hamna shida.
Umaskini wangu wangu unanitesa, umaskini wangu wangu unanitesa, umaskini wangu wangu unanitesa, umaskini wangu wangu.
Wengoronje. Mimi na wewe tumeonana leo.
Shikamoo mama. Mimi nifadhaika tu.
Kuwa na wewe upate yako. Kama shikamoo bidhaa kapange mafungu huko sokoni.
Sasa kwa nini unaongea hivyo sasa mama?
Ehe, vipi leo kuhusu kula hapa nyumbani?
Ndio hapo naenda kutafuta vichupa niongezee ongezee kilo. Na nikipata ya kutosha nitakuletea mamangu.
Kazini hiyo kila siku ukienda tu hela unapata unaenda kuonga.
Umaskini wangu wangu unanitesa, umaskini wangu wangu unanitesa, umaskini wangu wangu unanitesa, umaskini wangu wangu unanitesa. Nikimlaumu Mungu kwa matatizo yangu nitakosea. Maisha ni duara limechorwa kwangu, nimepotea. Onana, maisha ni magumu kwangu, minaona nitulie, mapenzi siyo tiba yangu. Hey, maisha ni magumu kwangu, naona bora nitulie, mapenzi siyo tiba yangu.